Da Gama Pillar to be part of the UNESCO World Heritage.
Na viongozi wa makanisa wametoa wito kwa wanasiasa kutanguliza maendeleo badala ya siasa za migawanyiko, wakisema kuwa kupanda kwa joto la kisiasa kutazuia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kiboi huko Kiharu wakati wa kumtakasa Charles Kiragu kwa kumtawaza Charles Kiragu kuwa askofu wa kanisa la PEFA, askofu mkuu wa PEFA nchini Kenya John Ogide alisema kwamba kuna viongozi wa kisiasa wanapaswa kustahamiliana licha ya misimamo yao ya kisiasa.
The Son, and of the Holy Spirit. Together with his wife, the name of the Father.
Our call as a church is to say no abductions, because we know that the Kenyan system has laws and regulations. If someone is wrong, they need to be arrested and be taken to court and be charged. And I think that is the justice that we need. But you see, to disappear with the people incognito, we don't know where they're at, sometimes is not fair, and we condemn it.
Serikali inasemekana tulisimama na nyinyi, na hatusemi hapana, maana hakuna serikali kama Mungu hajui, lakini Mungu ambaye alitupa serikali pamoja nami, mkifanya mabaya, kanisa lina haki ya kusimama na kusema haya sio yale tulitarajia. Tulitarajia ukweli, na ukweli ukikosa, tuna jukumu kwa niaba ya jamii yetu kuambia mrekebishe, ili tuweze kuendelea kuwa pamoja.